Halo, karibu sana, karibu sana ndugu mtazamaji, na kuletea video ambayo itakupa tafakari, nikikuelekeza kwenye video ambayo naiandaa, ambayo itakuwa ndefu, ambayo nitaweka kwenye YouTube. Hebu jiulize, jiulize, hivi kweli ulijiandaa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi au uliingia kwa kubahatisha bahatisha? Nikuulize, jiandaa au ulibahatisha? Watu wengi wanaumia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu wameingia kichwa kichwa tu. Hebu fikiria dada huyu ameanza mahusiano akiwa na umri wa miaka 18, mahusiano yakavunjika. Huyu dada ni mzuri tu kabisa, mrefu, mweupe, ana nywele nzuri, ana makalio mazuri, ana matiti mazuri na amesoma. Umri wa miaka 18 kaingia kwenye mahusiano yakavunjika. Umri wa miaka 22 kaingia kwenye mahusiano yakavunjika. Umri wa miaka 25 kaingia kwenye mahusiano yakavunjika. Umri wa miaka 29 kaingia ndani ya ndoa. Ndani ya ndoa sasa amekutana na changamoto, lakini baada ya kumsaidia anaambia dokta, nimegundua kwamba katika mahusiano yaliyokuwa yametangulia huko nyuma, makosa sio ya wale wanaume, makosa ni yangu mimi. Sasa hivi katika mahusiano yaliyotangulia nimegundua kwamba makosa sio ya wale wanaume walioniacha, makosa ni yangu mimi. Utafurahi sana kwenye video ndefu ambayo nitaiweka kwenye YouTube, utafurahi sana. Kwa sababu gani? Kuna kanuni ambayo watu wengi wanaipuuzia, hawaifanyii kazi, alafu inawagharimu. Kanuni hii inasema hivi: utavuna ulichopanda. Huwezi ukapanda maembe ukavuna nazi, huwezi. Sasa hii kanuni inafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Unapowekeza kwenye biashara unategemea upate faida. Sasa wewe unawekeza upate faida, hujui umewekeza mahali pabaya. Kwa hiyo kuna mtu anajiona kwamba mimi najua mapenzi na nini na nini, lakini anaingia ndani ya mahusiano alafu anakwama. Mimi mwenyewe katika umri wangu huo miaka 63 najifunza mambo mapya kila siku, na hata jana nimejifunza kitu kipya kabisa ambacho ni kitamu ndani ya mahusiano ya kimapenzi. Sio kuhusiana na tendo la ndoa, jinsi ya kuishi tu na mwenzio, jinsi ya kuishi tu na mwenzio. Sasa kama nilivyozungumza ni kwamba unavuna ulichopanda. Watu wengi hawajui kwamba tumeumbwa na hali ambayo kila mmoja anataka aishi maisha ya furaha. Kila mmoja, hakuna mtu ambaye anahitaji kero. Sawa? Bwana anasema hivi, joy is a natural state. Kwa Kiswahili anasema hivi, furaha ni kitu cha asili yetu, ni kitu ambacho tumezaliwa tuwe nacho. Ukiangalia watoto wadogo wanavyocheza walivyokuwa na furaha, ukiangalia mbwa wanavyocheza, ng'ombe wanavyocheza, tumesema asema joy is a natural state, yaani ni kitu ambacho ni kama vile kupumua, ni sehemu ya uzima wetu, ya maisha yetu. Kwa hiyo basi, unapoona mtu amekasirika, maanake kuna kitu kimemkasirisha. Ukiona mtu amehuzunika, maanake kuna kitu kimemhuzunisha. Sasa ni jinsi gani unajua kukishughulikia kitu kilichokukasirisha, mtu aliyekukasirisha, mtu aliyekuhuzunisha kwa njia ya usahihi, ili asikuchukue akakuacha. Kwa sababu kila mmoja anakosea, si ndio jamani? Hakuna mtu ambaye hakosei. Sasa ujanja uko wapi kama kila mmoja anakosea? Ujanja uko wapi? Ujanja uko pale ambapo mtu anajua jinsi gani ya kulishughulikia kosa lako wewe mwenyewe au kosa la mwenzio. Usipojua hayo, utalalamika tu, utalalamika, oh, wanaume hawawezi kutulia na mwanamke mmoja, oh, wanawake wanapenda tu pesa, oh, utalalamika tu. Lakini kumbuka kanuni hii, unavuna ulichopanda. Kwa hiyo kama hujui jinsi ya kushughulika Na makosa ya mwenzio na udhaifu wa mwenzio. Kama hujui jinsi ya kushughulikia madhaifu yako wewe mwenyewe, utaingia kwenye mahusiano lakini utateseka. Kwa hiyo unahitaji maandalizi ya jinsi ya kuendesha mahusiano. Wewe umekulia kwenye ndoa ya mama yako na baba yako, wanagombana, wanatukanana, wanadharauliana. Baba unamuona tu saa 3 za usiku. Utajifunza wapi kutoka kwa baba? Mama naye yuko bize kwenye kuandaa chakula, kumwandalia mama, hana muda wa kuongea na wewe. Utajifunza wapi jinsi ya kuongea na mke wako au na mume wako? Utajifunza wapi? Kwa hiyo tumetoka kwenye familia ambazo hakuna mfano wa kuishi vizuri kwenye ndoa, hakuna mfano. Sasa hivi watu wanataka wajifunze kupitia tamthilia, itakugharimu sana. Kwa hiyo upo umuhimu wa kila mmoja wetu kuamini kabisa kwamba upo umuhimu wa kujifunza jinsi ya kuishi na watu katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo kuna kanuni mbalimbali ambazo zinapaswa kufuata. Nikumalize na mfano huu, story ya kweli. Huyu mama amekuja kwa ushauri. Anasema, dokta, huu ni mwaka wa pili nafikiria mbinu za kuachana na huyu mwanaume. Sasa huu ni mwaka wa pili nafikiria mbinu za kuachana na huyu mwanaume. Nikamwambia, hebu niambie hisia ambazo utakutana nazo utakapokuwa umeshaachana, utasikia hisia gani? Na hisia ambazo utakutana nazo iwapo utakaa na mwanaume huyu huyu ambaye hajabadilika, una hisia gani? Hebu ifanyie kazi hilo, alafu niletee majibu. Bali fanyie kazi hilo kwa kina, alafu niletee majibu. Akaleta majibu, akasema hivi, nimegundua kwamba nitakapoachana na huyu mwanaume nitajuta, kwa sababu watoto wangu wawili watamkosa baba yao. Hilo litaniumiza. La pili ambalo nimeliwaza, hisia ambazo nitazipata kwamba nikikaa ndani ya ndoa hii katika mazingira yale yale ambayo yamenifanya nifikirie kuachana na huyu mwanaume, nitakuwa nawapa mfano mbaya watoto wangu kuhusiana na ndoa. Yaani vumilia tu mabaya, vumilia tu mabaya, nitakuwa nawapa mfano mbaya watoto wangu. Sasa ndo nikamuingiza sasa kwenye mtambo wa elimu halisi ya kupenda, ambao mtambo huo nitakupatia kwenye video ambayo inakuja. Lakini nikupe tu kidokezo kama nilivyozungumza mwanzoni, narudia tena kwa sababu hii ni sehemu kubwa ya mada ambayo nitaweka kwenye YouTube. Unavuna ulichopanda. Na Mungu akasemaje? Linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, kwa maana kutoka katika moyo huo ndimo ambapo zinatoka chemchem za maisha yako. Kwa hiyo moyo wako ndio mbegu, ndio kiini cha mbegu ambacho kitazaa yale ambayo unahitaji. Sasa jinsi gani ya kulinda moyo wako na jinsi gani ya kuweka mipaka, jinsi gani ya kumsaidia mwenzio aheshimu mipaka unayoiweka. No, sasa huyu mama baada ya miezi 6 anaambia, dokta, nimekaa ndani ya ndoa ile, nikaamua nitaishi kwa kufuata uhalisia wangu. Likitokea la ndoa kuvunjika, na ivunjike. Kama ndoa itabadilika na kuwa tamu, itakuwa tamu. Unaona, nasema ndivyo, sasa niliamua kuishi kufuata uhalisia wangu. Kama kuvunja ndoa, avunje ndoa yeye, sio mimi. Lakini alikuwa amefanya uamuzi huo kwa mkakati. Mume wake akabadilika. Mume wake akabadilika, akawa mtamu wa kujivunia. Na hiyo inawezekana. Na shuhuda ambazo nimeziweka kwa screenshot kwenye peji yangu ya Instagram zinathibitisha hilo. Upo uwezekano wa mtu kubadilika akawa mtamu kuliko kawaida. Kwa hiyo tembelea channel yangu Dr. Mahaba uweze kujifunza vitu